Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, leo ni siku ya furaha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia ushindi wa kesi iliyokuwa inatukabili. Nyoyo zilikuwa zimehuzunika, maiti ya mtoto wetu ndio hiyo inaingia, na tutamswalia hapa kama ambavyo mwanzo aliletwa hapa kuja kuswaliwa, na Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Ushindi huu uliopatikana ni ushindi wa Waislamu wote. Leteni hapa jeneza mbele. Binti huyu kama nilivyoeleza anaitwa Aisha. Baada ya kufariki kwake, huyo anayeitwa baba yake alikwenda polisi. Alikwenda polisi, nataka niwaeleze muelewe na mjue kazi ya BAKWATA. Baada ya kufariki binti huyu, bibi yake na huyu binti ni mama ambaye tunashirikiana naye sana hapa. Jambo lake lolote lazima aje tushirikiane. Hawa ni Waislamu wa hakika. Alipofariki binti huyu, huyo anaitwa baba yake akaja akaziwia kwamba hawezi kuzikwa. Familia ikasimama ikasema atazikwa Kiislamu. Hatimaye alipofika yule bwana tena, ni kama vile alifanya kama ujanja hivi, kutaka kudanganya kwamba yeye anataka tu aje sijui aone mwili na hivi. Alipofika akageuka, anasema kwanza mtoto wake amepewa sumu, lazima aangaliwe. Jamani, ukisikia postmortem sio jambo jepesi. Maiti anachaangwa kadhalika kama vile sangara, kumwadhibu tu bure. Binti kafunguliwa, kachunguzwa, ikaonekana hakuna jambo lolote. Sasa polisi kama kawaida hawezi wenyewe kutoa kibali cha kuzika, na wakati kuna mgogoro wa pande mbili, ikabidi wapeleke mahakamani. Kwa nitumie nafasi hii kuishukuru familia kwa namna ilivyosimama, lakini mdogo wetu Masudi simama, kijana huyu na timu yote wamesimama vizuri sana kwenye kesi hii, asante sana. Lakini muhasibu wa BAKWATA mkoa simama, amesimama vizuri sana, asante kaa. Lakini katibu mwenyewe wa mkoa Sheikh Chanila simama, amesimama mwanzo mwisho mpaka tukakubaliana kwamba wakili wetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aingie kazini, Magongo and Company. Na nitumie nafasi hii kuishukuru kampuni ya Magongo kwa kazi nzuri, kila kitu kiko wazi. Sisi Waislamu maiti hazikwi mpaka afanyiwe mambo manne: aswaliwe, aoshwe, avikwe sanda, azikwe. Atazikwa Kiislamu. Lakini matokeo yake ikawa vurugu na fujo. Tena Mungu amsamehe, asema kwamba yeye ana fedha nyingi sana. Na hapa nitumie nafasi hii kuishukuru mahakama ya Tanzania. Tunaposema hivi ni kwamba mahakama imeendelea kujipambanua katika kutoa haki. Yule alikuwa anadai ana fedha, lakini pamoja na fedha zake haki imekuja kwa huyu mama ambaye alionekana ni maskini. Na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mama huyu.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Yule bwana kwa utajiri wake akaita mawakili zaidi ya wawili, mawakili watatu, lakini haki ni haki tu. Hatimaye tumeshinda kesi.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir!
Hatimaye tumeshinda na taratibu za kawaida zimefuatwa. Jambo hili lilienea sana mtandaoni. Sisi kama baraza tukawa kimya, tuliona na sisi tusiingie kwenye hatua za mambo ya mitandaoni, ila sisi tufanye kazi, tuhakikishe kwamba haki hii inapatikana. Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limesimama na familia hii ambayo ilionekana ni familia nyonge, tumesimama nao.
Na ndio kazi ya BAKWATA, kusaidia watu, kushuka kwa watu. Lakini naomba niseme kwa Waislamu, tuendelee kuwa makini na imani yetu. Nitumie nafasi hii kutoa wito tu kwamba kwa serikali tuendelee kuyatazama mambo ya aina hii kwa jicho pana. Maana mtu anaweza akataka kumdhalilisha mtu kwa sababu tu ya fedha zake, jambo ambalo halikubaliki. Alafu wakati mwingine matukio kama haya yanapoachwa yanaweza kuleta hata mgogoro wa kidini katika maeneo yetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeweka utaratibu wa fomu za kusilimu. Fomu za kusilimu. Naomba hii ifahamike. Unapokuwa umesilimu sio magendo, unatupa tabu baadaye. Kila mtu ana haki ya kuabudu dini anayoitaka, almuhimu asivunje sheria tu. Sasa ukisilimu, uwe mama, uwe baba, uwe dada, uwe kaka, ukisilimu kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, yani umbrella ya Waislamu ambayo ni BAKWATA, tumeweka utaratibu wa kuwa na fomu za kusilimu. Wewe uliyesilimu, na tumeziboresha sasa hivi, wewe uliyesilimu unatakiwa uwe na fomu, na fomu hiyo ina picha. Yule aliyekusilimisha kuwe awe na fomu, yani anabaki na kopi. Yani ile fomu ukishaijaza na ina picha yako, unakuwa nayo wewe, kopi anakuwa nayo aliyekusilimisha. Na hapa nitoe wito, msikiti wa karibu anaoswali yule aliyosilimu, ule msikiti wa karibu kuwe na faili la fomu yake. Kata anayotoka iwe na kopi ya fomu, wilaya anayoishi iwe na fomu ya kopi, na mkoani iwepo fomu. Haya tumeyashuhudia mara nyingi. Hata kuna wakati mwingine tumeenda kupeleka vurugu, yaani ni kama vurugu mimi nasema, ilienda mpaka Geita huko. Kuna mtu alifariki hapa, sasa sikutaja. Muda wote ni Muislamu, mwezi wa Ramadhani anafunga na kila kitu. Lakini aliposilimu, alipofariki, kumfikisha maiti kule, mama yake mzazi akasema hawezi kuzikwa Kiislamu. Huyu ni mwanangu nilomzaa mimi. Bwana, sisi kule Mwanza tunaona haiwezekani. Leteni ushahidi, hakuna. Sasa kwa nini tunajiendesha tu hivi hivi kama vile hatuna muongozo jamani, ndugu zangu Waislamu? Ni kweli inatakiwa mtu kumsilimisha haraka, lakini dunia imetoka huko. Dunia inataka sasa hivi evidence. Dunia leo inataka ushahidi. Ndoa, mbona ndoa tuna vyeti? Kwani ukifunga ndoa bila cheti ndoa haisihi? Lakini tumeweka vyeti kwa sababu ya mambo ya baadaye. Inaweza ikatokea dharura, mtu amekufa, mirathi yake ikapotea na kusilimu. Kwa nitumie nafasi hii kuwatangazia Waislamu wote mkoani Mwanza na hasa viongozi wa Waislamu, kwa maana mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, wahakikishe kwamba ndani ya misikiti yetu kuna mafaili ya watu waliosilimu.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.